Bwaga mbili.
Watazamaji wa Peak Time popote wanaponitizama, nipo wilayani Kilombero, mji wa Ifakara, mkoani Morogoro. Nimemfuata Charles Chilala pamoja na Peter Mtinginya kutokea huku Ifakara, na kwa namna moja ama nyingine Charles Chilala ataenda kuzichapa dhidi ya Swahibu Ramadhani, huko Peter Mtinginya ataenda kuzichapa dhidi ya Joseph Mchapeni kutokea pale Morogoro mjini. Twende tukawasikilize pamoja na wadau wake hapa kutokea Ifakara, kipi ambacho wameandalia. Ningependa kufahamu majina yako matatu, na hivi sasa tunagawa kibarua cha Swahibu Ramadhani kutokea Temeke, kipi ambacho umemwandalia?
Nilichomwandalia mimi ni kipigo, kwa sababu mimi najifunza kupigana, maana yake naenda kumbonda bonda, naenda kumpiga piga. Hicho nilichomwandalia, kupigwa tu.
Swahibu Ramadhani anadai kuwa yeye amebeba kisasi cha wana Temeke na anaenda kulipa kisasi kwa kaka yake Hamadi. Una lipi la kumwambia?
Nachosema kwa mimi naendeleza ugomvi, naendeleza chuki ndani ya Temeke. Niseme hivi, huyu naye mwingine kama kuna mwingine ajipange tena, huyu tayari kashapigwa bado kutimiza tu.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa tayari Swahibu amepigwa?
Nasema
Swahibu, kipi ambacho kinakuaminisha kuwa tayari ushampiga Swahibu kabla ya pambano?
Kinachoniaminisha na makocha bora ambao tangu anitrain sijai kupigwa. Hicho ndo kitu kikubwa.
Ushindi wa aina gani ambao umemwandalia mashabiki zako hasa kutokea huku Ifakara?
Nitampiga paka aache mwenyewe. Hicho ndo nachomwahidi. Yaani nitampiga paka aache mwenyewe.
Wale ambao walishia kukuona kwenye michezo kadhaa, je, wategemee kile ambacho walikiona ama wanakuja na kingine kipya?
Kwa sababu wananijua mimi michezo yangu yote huwa nabadilika. Yaani hapa hii nyingine naenda kutoa laza, afu naenda kutoa kipigo, maumivu, maumivu Temeke, laza Ifakara.
Na tumeona shangwe la mashabiki, pengine unaweza ukasema shauku yao ni nini kutokea kwako?
Washabiki wangu kwanza hawana hofu na mimi kwa sababu wanaelewa bondia wao aina gani. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, wanaamini kwa mimi nini ninachoenda kukifanya. Sawa. Wanaelewa wenyewe, ukiwatajia Charles Chilala wanajua ni nani, wanajivunia kupitia mimi.
Swaibu anakutizama, una lipi la kumwambia?
Nimemsikia kelele zake. Najua yeye ananijua vizuri mimi, ila mimi simjui. Ila umeakanyaga muziki ulioingia huu. Uje kukutana muziki kama huu.
Fahamu tunaenda kumvaa Joseph Mchapeni, hana fagio anavyodai. Una lipi la kumwambia?
Kwa majina naitwa Peter Paulo Ntinginya. Mimi ni bondia wa Ifakara.
Tunaenda kucheza na Mchapeni hapa Joseph, una lipi la kumwambia?
Nachomwambia akae kwa tahadhari sana, manake umoto anaokutana nao sio wa kawaida. Nitampiga kama sio raia wa nchi hii.
Ushindi gani ambao unawaahidi mashabiki zako?
Mashabiki zangu wote wanajua sisi ni watu wa laza, umeona? Yaani tunapoongelea Ifakara, manake tunaongelea ni sehemu ambapo panapatikana laza za ngumi, umeona? Kwa hiyo wajiandae kupata laza za kila aina. Yaani watapata laza tofauti, akitaka atapigwa, asipotaka atapigwa. Yaani akitaka amalize, asipotaka amalizi.
Anakutizama hapo Joseph Mchapeni kutokea pale Morogoro mjini, kipi ambacho unamwambia kutokea hivi sasa?
Oa Mchapeni, so wasema wewe hauna fagio. Sasa tunachofanya awamu hii tunakuletea gari la taka mpaka mlangoni kwako, tuone utafanyaje.
Chilala, kipi ambacho unawaambia Watanzania?
Mimi ninachotaka kuambia, naitwa Iyari Mwenyimvua Bohari.
Tuanze na majina.
Kwanza hatuogopi. Hatukimbii. Na hatuongei sana. Na kwa sasa hivi ngumi tunawapelekea inaitwa mbanga yao. Hiyo ngumi mbanga yao hiyo, kama unakutana nayo lazima utoke uyege. Uyege ni ile damu ambayo inachanganyika na mate kwenye mdomo. Kwa hiyo unapigwa uyege unamwagika mdomoni. Kwa hiyo nataka kuambia Joseph Mchapeni. Joseph Mchapeni lazima atoke uyege safari hii.
Ukiacha Joseph kwa upande mwingine Charles Chilala anaenda kupanda dhidi ya Swahibu Ramadhani. Mmejipangaje?
Sisi kama kawaida ngumi ile hiyo tu mbanga yao ambayo tumechukua Maenge. Hiyo ndio itaenda kumfanya Swahibu Ramadhani Aende kuleta vichekesho, atapigwa kama begi, atakuwa anapigwa pale kama mtoto mdogo, kama begi, na hatuamini kwa sababu Charles Chilala Tanzania nzima wanamuelewa kwamba ni bondia aina ipi. Na sisi tumekuja kivingine, nataka tuikamate ngumi mkoa mzima wa Morogoro, tuirudishe Ifakara hapa. Yeah.
Mashabiki hivi sasa wanakutizama kuelekea kwenye pambano kubwa hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Neno moja kwao.
Mashabiki wetu tunawaomba tuongozane kwa pamoja tukashangilie jinsi mabonde yetu tutavyowapiga wapinzani wetu hiyo siku ya Idi Pili kwenye ukumbi wa Tanzanite Morogoro mjini.
Shukran sana. Acha tuanze na majina yako matatu, unapandisha vijana wako wawili, kipi ambacho umewaandalia wapinzani wenu?
Kwa jina naitwa Mohamed Rajabu Digero au wanaonifahamu naitwa Sheikh Mawazo. Ni bondia wa ngumi, ni mwalimu wa ngumi hapa Ifakara. Nilichowaandalia kwanza, huyu Joseph Mchapeni, kuna gumi moja tumelipata huko Mbanga yao huko. Hilo gumi ukipigwa mjomba unazimika kabisa na uyege unatoka pale pale. Urudi tena kupigana. Unaelewa? Kama ananisikia Mchapeni, ile iliyokuwa tarehe 25 ilikuwa picha, ili mbanga yao unakufa kabisa. Urudi tena kucheza na picha.
Hiyo ni kwa Joseph. Je, kwa Ramadhani ambaye anaenda kucheza dhidi ya Charles Chilala, lipi ambalo unamwambia?
Yaani hata kulia nalia, sasa hivi anakufa kabisa. Anakufa kabisa. Kwa sababu training nilomfanyisha sasa hivi imetoka Marekani na mbanga yao. Baba, kuna ngumi mbanga yao. Ukikutana nao mbanga yao uyege umetoka na wewe unazimika kabisa. Nakwambia Swaibu Ramadhani, umeingia moto mwingine. Charles Chilala sio bondia wa Ifakara na Tanzania nzima, dunia nzima, professional boxer. Ana talent, ana kila kitu.
Charles pamoja na Peter, mapinzani wenu mmewasikia wanadai kwa nyinyi Ifakara huko mtabaki tu kulima kambale na kuvua kambale pamoja na kulima mpunga. Kipi ambacho unawaambia?
Kaka, cha kwanza naitwa Harun Rashid Kachimba. Sisi mazoezi hatufanyii tambalale, sisi tunafanyia milimani. Ndio maana kuna ngumi inaitwa Mbanga Yawe. Mwambie kabisa, mwambie tena vizuri, huyu Swaibu Ramadhani. Sisi tunakimbia milimani, tunasukuma matairi tu muda wote na mawe. Atakufa, atakufa. Raundi ya kwanza tunamwacha wache, ya pili atoka kakauka kaka. Sisi tunakunywa taratibu, juisi taratibu, tunaangalia kutoka damu.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Joseph kutokea Morogoro na una lipi la kuambia mashabiki wa Ramadhani kutokea Dar es Salaam?
Sasa hao mashabiki zake waje na vitambaa vyekundu na ambresi kae nje, maana watamkosa kabisa. Sawa, waje na vitambaa vyekundu na ambresi kae na mafuta furu, maana watamkosa huyu ndugu yao. Sawa.
Shukran sana. Hamo Charles Chilala pamoja na Peter, mnaenda kumpandisha hapo. Mnaenda na kitu gani mpaka Morogoro Tanzanite pale?
Tunaenda na ngumi inaitwa Mbanga Yao.
Tuanze na majina.
Ramadhani Asmani Janatu. Huyo Twaibu Ramadhani mwambie kaya kanyaga, ajue kwa unyonge dharau kafariki.
Kwa nini unasema unyonge dharau na Swaibu kuwa kashafariki?
Kwa sababu tumejiandaa vizuri, mabondi yetu kipindi anajiandaa tumemuona, maandalizi mazuri, kwa hiyo hatuongei sana. Vitendo vinaonekana kwa Tanzanite.
Shukran sana. Majina yako matatu wa Tanzania kufahamu kutokea Ifakara, mnapandisha mabondia hawa wawili, wapinzani wenu mmoja kutoka Dar, mmoja Morogoro mjini. Kipi ambacho unawaambia?
Kwa majina naitwa Salma Enji. Watu wa Morogoro wanywe maji kwa wingi, maana ili jua ni kali.
Kambale.
Sisi ndo kazi yetu, tuambie watu wa Dar wale chipsi sana, maana wamezoea kula chipsi.
Majina yako matatu, tumeona hapo unawafua kwa ufupi vijana wako Charles pamoja na Peter Mtinginya. Kipi ambacho unakiona kwa mabondia wako?
Asante. Kwa majina naitwa Salema Kuka, ni kocha. Mimi nataka niongee maneno machache sana, sawa? Mabondia wetu tumewajaza maarifa. Na katika hii fight wanaenda kucheza wataonesha maarifa makubwa sana, tofauti na game zote ambazo walishawahi kuzicheza. Mabondia wengi wanacheza lakini maarifa yao ni machache. Sawa? Sasa tumewaweka maarifa mengi. Hasa ukiangalia Peter, ukimwangalia kama mpinzani wake, sawa, hana maarifa sana. Yeye anapenda kupigana. Mabondia wengi wanapenda kupigana, maarifa ni machache. Sawa? Kwa hiyo Bwana Mtinginya tumemjaza maarifa. Katika hayo maarifa anaenda kufanya maajabu makubwa sana. Na vile vile katika nani na Charles Chilala ni hivyo hivyo, tumeongeza maarifa. Kwa hiyo wataenda kupigwa katika yani maarifa makubwa ndio atakayofanya wapigwe. Ni hivyo tu.
Yako Matatu wa Tanzania ama wana Ifakara mnaenda kumpeleka Charles pamoja na Peter. Kipi ambacho unawapelekea wapinzani wenu? Mmoja anatoka Morogoro pale mjini, mmoja anatoka Dar kule Temeke.
Cha kwanza naitwa Mpogoro, niko Ifakara stendi Kibaoni. Mimi bwana kuongea Kiswahili sana siwezi. Neno ngashashi gwagambili wakumbwani agao. Wanao walianda kweli. Kwanza wana mabavu, kuna ngumi imwai waishema mbanga yauma. Haiganja pakutaka ndapwai. Guleki matu guleki kabisa. Na kisha kumgambili uyo mbele kwa kumbwani kulia, achana kwa wale wa Morogoro, kumgambili mbele kabisa kwa Dar es Salaam. Kuna ngumi imoka cheka nani ndololu maganja ma. Ndolo kuna kona ya hesi mapo kukosa tu kula kulia. Kakali jika loli, kakali jika loli. Mweto mkali weli. Aga ubala, aga kutuyumuka vinu. Gwagambili. Ganjayu gumleki. Ushindi kwa kwetu tu yana ukae Ifakara.
Shukran. Mtazamaji wa Big Time popote unaponitizama, nipo huku Ifakara mkoa wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Umemsikia Charles Chilala, umemsikia Peter Mtinginya. Na kwa namna moja ama nyingine Charles Chilala ataenda kucheza dhidi ya Swahibu Ramadhani kutokea Temeke pale Firestone, huku Peter Mtinginya ataenda kucheza dhidi ya Joseph Mchapeni kutokea Morogoro mjini. Si siku nyingine bali ni tarehe 11 Idi Pili mwezi Aprili 2024. Tunasema hatukimbii, hatuogopi, wanakuja na ngumi ambayo mtu akipigwa anatoka uyege mdomoni. Bye bye.